Rembo kutokea nchini Kenya, lakini pia ni shemeji yetu wa taifa Tanasha Donna, bibi mama mwanamuziki Diamond, anafanya vizuri sana nchini Kenya kwa sasa hivi baada ya kuachia wimbo wake wa Sawa, lakini pia mwanzoni mwa mwaka huu aliachia EP yake ya Donatella ambayo pia inafanya vizuri, tumeona kwenye chati mbalimbali ikisumbua kule nchini Kenya. Kwa huku Bongo, Tanasha Donna kimuziki sio sana, na mara nyingi watu wamekuwa wakimfuatilia kutokana na drama zake pamoja na mambo ambayo amekuwa akiyafanya na mahusiano yake na Diamond. Na tangu alipoachia wimbo wake wa Sawa amefanya media tour kule nchini Kenya na amezungumza vitu vingi kwenye vyombo vya habari kuhusiana na Diamond. Ndio vitu ambavyo huku Bongo anafuatilia sana, tofauti na maisha yake ya kimuziki ambayo kwa sasa hivi amebezi sana huko. Tanasha ameingia studio na producer Mtanzania anaitwa Shirko kutokea Bongo, ambaye kwa sasa hivi makazi yake yapo kule Mombasa nchini Kenya. Producer ambaye ameshafanya kazi na wasanii wengi kutokea Tanzania. Mara ya mwisho alikuwa Mkubwa na Wanawe na amewasuka wasanii wengi pale kina Mbosso, yani kundi lote lile la Yamoto Band. Sasa Tanasha Donna ameingia studio na producer huyu Mtanzania mwenye makazi yake Mombasa na kufanya muziki, na huenda anahitaji kutengeneza flavor ya Bongo Flava ama muziki fulani ambao Watanzania huenda wakamuelewa zaidi, kutokana na alivyoingia Tanzania kuingia kwenye mahusiano na Diamond, soko lake likakuwa nchini Kenya na hata wafuasi katika mitandao ya kijamii wakaongezeka, na mpaka sasa hivi ana followers zaidi ya milioni 2. Na kwa mara ya kwanza anaingia kwenye mahusiano na Diamond alikuwa na followers 70,000 tu katika mitandao ya kijamii kama Instagram. Ila sasa hivi umaarufu wake umekuwa mkubwa, na sasa hivi anaimba kwa Kiswahili kidogo tofauti na mwanzo alikuwa anaimba sana Kiingereza, tumeona kwenye Sawa kaimba kwa Kiswahili, na sasa hivi ameingia studio na producer huyu Mtanzania, na huenda kuna ngoma ambayo kali imepikwa kwa lugha ya Kiswahili.